Mwanangu, leo naona una furaha kidogo. Maana sasa hivi naona hautukwazi sisi wazazi wako.
Wazazi wangu, mimi naamini matendo hukidhi haja maridhawa kuliko maneno. Na nitahakikisha na kuwa mtekelezaji zaidi kuliko kuahidi.
Na hii tunakupa ruhusa tuweze kukupatia baraka zako.
Asanteni sana wazazi wangu.
Namwambia huyo mume wako kwa hiki nilichokifanya, na nitarudi tena. Tena onyo, aachane na ule mlima na maeneo yetu.
Mwanangu Nyamboi, iwapo huwezi himili changamoto, misukosuko, majaribu na vikwazo, hautafaulu kamwe. Ila unatakiwa kuwa mvumilivu, mstahimilivu, mwenye subira, huku ukiwa mwenye nidhamu, maana bila nidhamu hakuna utakachokifanikisha. Pia katika maisha duniani, naamini hata mbinguni, nidhamu ndilo jambo la kwanza kuwepo. Hivyo mtu akikupiga usimpige, usilie, bali tabasamu tu, na akikutukana mshukuru kwa tusi lake. Mwanangu, kulia kunapunguza msongo wa mawazo na visasi, lakini wakati mwingine kuna kuondolea ujasiri, utimamu na kukufanya kuwa mnyonge. Ukitaka kulia, jifungie, lia peke yako, ila usilie mbele ya adui yako. Asante mwanangu.
Mke wangu, kuhusu yule mpuuzi, kwa pigo lile hawezi kupona.
Lakini mme wangu, Sereka bado yupo mzima. Isije katokea ana barua nyingine.
Usiwe na wasiwasi mke wangu. Kila kitu kitaenda kama kilivyopangwa. Na kuhusu afya yake, wiki hii
Hivyo vyote ndivyo viwe vyetu. Akifariki tena ibua madeni makubwa.
Yaani Sereka ni mjinga kweli kweli, ni mjinga kabisa. Hana mtoto wa kiume. Eti Nyamboi ndio mrithi wake. Na kwa pia Nyamboi hataolewa, badala yake ataolewa Furaha.
Kweli mume wangu, ulioyasema ni ukweli.
Baba, Kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani hilo mwanangu? Au kuhusiana na mchumba? Maana
Umejuaje lakini baba?
Nyamboi, wewe ni mwanangu na kujua kuliko mtu yoyote, na wala siri usingenificha milele. Je, mnaaminiana?
Ndiyo baba, tunaaminiana. Na nitamleta hivi karibuni umuone.
Kama mnaaminiana sawa, lakini vijana wengi hawajui kuwa cha kwanza kwenye upendo huwa ni uaminifu. Kama muaminiani, upendo haupo hapo. Na kuruhusu mlete nimuone.
Nyamboi, umekuwa na wewe ndio mrithi wangu pekee. Najua utakumbana na kila aina ya matatizo, kwani sidhani kama nitaiona furaha yako. Sidhani kama nitaiona jinsi inavyokubaliwa kupata urithi bila vikwazo. Natakiwa nikupe barua mapema. Kwa ugonjwa huu siwezi kupona mwanangu. Naamini u mwerevu, hakika utashinda.
Mwanangu, nimekuona, naamini haujamtamani Nyamboi hata kidogo, kwa ajili ya kumfanya kama chombo cha starehe zako tu. Mwanangu ninamfahamu vizuri, nimemlea kimaadili, anaheshimu kila rika. Kwa hiyo tambua kuwa mwenda kwao haogopi giza. Hivyo
Unafanya nini hapa na hawa wachawi? Hemu kwanza mtu mwenyewe hata hajui kuoga. Hem, tuondoke. Wewe ukiendelea kunifuatilia kwenye anga zangu utataga. We haya tu.
Wachawi wakubwa nyinyi.
Mwanangu, umepata mume bora na mtajenga familia bora. Wacha aende naye, ukweli utajulikana tu. Sawa mama?
Furaha, mambo.
Hivi wewe kinyangalangata mkubwa wewe, uenda kutembea na mchumba wangu? Mshenzi mmoja usiyejua vibaya. Babako hakutoshi. Tena nakupa onyo, ukome kutembea na mchumba wangu.
Asante Furaha kwa kunikumbusha. Mie nduguyo. Na pia naomba unisamehe, sitarudia tena.
Nipishege huko.
Kila jambo lina muda na wakati wake. Najua unapitia machungu mengi sana kwa huyo mchumba wako, mengi utayasikia, ila usipandwe na jaziba wala kumuuliza mchumba wako, bali fanya uchunguzi. Ukikuta ni ukweli, unao uamuzi, la si kweli pia unao uamuzi. Unatakiwa kuwa mke bora na si bora mke, Nyamboi mwanangu. Lakini pia ukumbuke kimya ni jibu zuri kwako na tata kwa aliyekukosea. Naamini utaishinda vita hii.